Shoga zangu, mimi nimekuja kwenye kuni kwa ajili yenu na sio kwa ajili yake mwali.
Kwa nini?
Nyinyi mmesahau kwenye shughuli yangu. Hakuja kuokota kuni, hakuchota maji na wala hakuja kwenye ngoma kucheza.
Kweli nakumbuka. Hakuja kabisa kwenye shughuli yako.
Shoga yangu, ubaya ulipi kwa ubaya. Wewe tuokote kuni na kwenye ngoma twende, na ukifika huo muda wa kucheza, cheza kama una akili mzuri. Yeye mwenyewe ndo atajisikia aibu. Na hata wazazi wake watamsema kwa hivyo.
Na ndio maana nikasema hivi, nimekuja kwa ajili yenu.
Kama unakuja kwa ajili yetu sisi tunashukuru, kwa sababu sisi wote wanaimara Chalamka, na usipokuja watu watajua na watauliza kwa nini hujakuja.
Juto, nimekuja kukuambia hivi. Kwanza nashukuru kwa kukubali wito wangu. Na la pili, naomba nikubalie kwa ninayosema. Mimi nimekaa na kutafakari, nimeona umri unakwenda. Ndugu zangu pamoja na marafiki zangu wote washapata wachumba, ila mimi mpaka sasa sijapata. Kwa hiyo naomba wewe Juto unikubaliwe mchumba wangu, na ukiwezekana tuoane. Nisingesema hivi kwa sababu nakupenda sana, na si kama hapa Chalamka wanaume hakuna, wapo wengi sana, ila sikuwapenda. Nimekupenda wewe Juto, japokuwa natoka Tambulacheka. Naomba nikubalie ombi langu.
Sawa, nimekuelewa kwa yote uliozungumza. Ukweli ni kwamba inakuwaga vigumu sana kwa mtu wa Tambulacheka kuja kuoa Chalamka, ila kwa mimi nitasubutu kufanya hivyo. Nisingefanya hivyo, hata mimi pia nakupenda, tena nakupenda sana kiukweli, hata mimi nakupenda sana tena, umenikaa moyoni. Nilikuwa nashindwa tu nianzeje, ila kwa kuwa umefunguka mama, karibu kwenye moyo wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda Juto.
Sawa Aisha, yani kwa jinsi ulivyoingia kwenye moyo wangu, yani nilitamani leo hii nilale kwako.
Ni kweli ungelala, lakini leo sipo vizuri. Kwani kwenye ngoma si utakuja?
Ndio nitakuja.
Basi ukija utalala.
Basi sawa.
Tambulacheka.
Sinsi Tambulacheka. Swaumu.
Abe.
Una taarifa yoyote?
Hapana.
Taarifa iliyopo ni kwamba Banumbe amepata mtu wa kwenda naye Tambulacheka.
Amepata mtu?
Ni nani aliokuwa ipo tayari kuhatarisha uhai wake kumpeleka Banumbe? Ni mtoto wa Shingwa.
Huyu Sila.
Ni huyo huyo Silaha.
Sahihi unachokizungumza, ila Banumbe ameshakusudia kuhusu hiyo safari yake, ila kama nilivyotanguliza hapo awali, maombi yako mtangulize Mungu, kwa sababu juu ya safari yake, kama Mungu atakuwa hajahitaji au hajapenda, atapenda ndoa yako iendelee, wewe na Banumbe muoane, basi Banumbe hataweza kwenda huko. Kama Mungu kaandaa Banumbe amuoe Shani binti mfalme, basi hapo hakuna yeyote atakayepinga. Sijui umeelewa shemeji.
Asante.
Silaha. Aniwezi amini yani. Hapa kama naona tukio tayari mimi nishakuwa mfalme. Leo ndio nishakuwa mfalme wangu. Ehe, hapo ndo napigwa nyimbo watoto wa kike pale wameja pale. Banu Banu. Jamani Banu. Banu ni shujaa. Jamani Banu.
Hapo msikie kwa mbali sauti za wanawake kusikia. Shani Shani. Jamani Shani, Shani ni mzuri. Jamani Shani, Shani ni mzuri. Jamani Shani anamaliza watu.
Jamani Shani.
Jamani Shani.
Mwali wangu mimi ninakutoa au ninakufunda. Wazazi wako mimi wameniita nije kukufunda. Ninaokufunda hapa utayakuta hapa, utayakuta na baadaye. Ndio maana naambiwa mfunde mwali, mfunde na walombo. Huyo hapo kaja kama mlombo wako, manake rafiki yako. Aliyoyaongea umeyasikia. Na wewe kwenye shughuli yake hujakwenda, lakini mwenzako hajakuiga, amekuja. Mimi wameniita nije kukufunda wewe. Kwa hiyo ninalokuelekeza inabidi ulizingatie. Kesho tunakutoa na unaondoka mbilini. Uko mbilini huko unaenda kuyakuta kama ambaye ninaokuelekeza mimi. Kwa hiyo nakuomba ninachokuelekeza inabidi ukizingatie. Unanisikia mwali wangu? Mimi kama kungu wako niliyokuelekeza hapa yote inabidi uyasikie. Na mlombo wako huyo anaokuelekeza inabidi uyasikie vile vile. Anakuelekeza nini kakwambia? Hujachota maji kwake, hujakuna nazi, hujapika, hujawakaribisha wageni, japokuwa wewe ulikuwa hujatoka, lakini wewe ulienda, ilibidi uende kwa rafiki yako ukasaidie kazi, kuna kukota kuni, kuna nini, lakini wewe hujaenda. Kwa hiyo ninachokuomba unisikie kama ninavyokuelekeza mwali wangu. Uache ujeuri, uache ujeuri.
Mie sina mengi shoga yangu. Kama kukwambia washakwambia kungu yako mengi. Wameona umuhimu wake ndio maana wamemuita aje kukuelekeza. Kikubwa nachokisema kumsikiliza na uyafate na uyafanye. Ukialika shughuli unaenda, kazi zote unafanya, kuokota kuni, kuchota maji, yote yaliyoko pale unafanyaje? Unayatimiza. Upo shoga? Kama unavyoniona mimi shoga yako. Wewe hukuja kwenye shughuli yangu, lakini mimi kwako nimefanyaje? Nimekuja na nimefanya kila kitu kwa sababu tunakupenda na tunaishi vizuri. Kwa hiyo uliofanya yote mimi nimekusamehe. Ila na wewe tena usije ukarudia tena kufanya yale yale. Sawa shoga? Haya, mimi nimemaliza jamani.
Unastuka nini?
Kuja kumtafuta nyoka ambaye ananimalizia mifugo yangu.
Umekuja kunitafuta nyoka?
Ndio.
Umekuja kunitafuta nyoka bila silaha yoyote?
Ndio. Nimekuja hivyo hivyo tu.
Sikiliza kijana, nyoka ni kiumbe hatari sana. Anaweza kukuzuru kwa mate au kwa meno yake makali. Sumu ya nyoka ni hatari sana. Unawezaje kunitafuta nyoka bila silaha?
Nimekuja tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo nimekuja.
Nisikilize kijana, hapa ulipo naongea na mfalme wa nyoka. Hivyo basi, kwa usalama wako, ulichokifuata huwezi kufanikiwa nacho. Ukihitaji uhai wako ili uendelee kuishi duniani, rudi ulipotoka, uweze kufanikiwa safari yako kamwe.
Kwa nini mimi siwezi kufanikiwa? Kwa nini?
Kama nilivyokuambia, mimi ndo mfalme wa nyoka.
Nawezaje kukuamini hali ya kuwa wewe ni binadamu?
Ai, oh, ai, oh. Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki. Ona shida mwe mwacha analia, tamaa ya kiti unajutia, la la la. Ona sasa imekuponza, hadi na sisi umetuliza, tunabaki kujiuliza ni nani kesho atafatia.